Sadakta Vincent. Tusalie kwenye pumzi hiyo, na ni kwamba shughuli hiyo hiyo ya kukusanya maoni katika baadhi ya sehemu nchini iligeuka kuwa mwito wa Rais William Ruto pia aondoke madarakani. Baadhi ya Wakenya walionekana kukerwa na msukumo huo wa kumng'atua Gachagua kitini, wakiwa na semi za kejeli kama vile kufa dereva, kufa makanga, wakiashiria kwamba rais na naibu wake wote wanafaa kuondoka na uchaguzi ufanywe upya. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Vikao vilivyoandaliwa nchini vya kuwahusisha Wakenya kwenye mchakato kuhusu hoja ya kumbandua makamu rais Rigathi Gachagua vilizua hisia mseto, hasa kutoka kwa baadhi ya Wakenya waliopinga hoja hiyo. Kuna waliomtetea Gachagua kutoka Baringo, Kiambu na hata Mombasa wakisema ni makosa kumshurutisha, huku wakimtaka pia Rais William Ruto kung'atuliwa.
Viazi moja ikioza yote naoza.
Didn't send you there to go and impeach Gachagua. If they must go, they go all of them.
If Ruto feels that Gachagua is not good, I think the best thing that they should do is to resign and call for a snap election.
Baadhi ya Wakenya wanasema hawana imani tena na serikali ya Kenya Kwanza, wakiwashtumu wabunge wenye kusukuma hoja hiyo wakisema ni njama ya kuwasahaulisha Wakenya kuhusu masuala yenye utata kama vile mpango wa serikali na Adani kuhusu uwanja wa JKIA, mfumo mpya wa malipo ya karo vyuo vikuu na hata bima mpya ya afya SHA miongoni mwa mengine.
Mambo ya Adani, si mngeleta public participation kwanza? Mbona mnapeana mambo ya uwanja ya nchi na mjatuuliza sisi kama raia?
Kuna maneno kutoka kwa SHA, hatunaenda SHA, ukiactivate unaambiwa umekuwa successful lakini hupati dawa.
Na NSIS tunapenda kuwaambia kama nyinyi ni wa kweli, toeni ya kila moja, kila kiongozi, hata ya rais ile ambayo mko nayo, toeni nje, ndio Wakenya wajue.
Ingawaje msukumo huo wa kumtaka Rais William Ruto pia aondoke mamlakani hauko kwenye hoja hiyo, hisia zao zinaashiria ghadhabu dhidi ya wote wanaunga mkono njama ya kumwondoa Gachagua mamlakani, huku wakitishia kulipiza kisasi katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Na watu wa Githunguri wameandika na wamesema hawataki Rigathi Gachagua atolewe.
Hii ni shida ya kujiletea. Huu ni mwimba wa kujidunga.
We are watching you. We were watching you. Na tuambia 2027 hakuna memba wa Gema atakupigia kura.
Kadhalika, kuna wenye walitoa wito kwa Rais Ruto kuingilia kati na kusuluhisha tofauti zake na naibu wake kwa ajili ya kuleta amani nchini. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti Mombasa.